Ziara hii ni fursa nzuri kwangu kutoa shukrani za serikali na raia wa Burundi kwa msaada wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kwa Burundi na raia wake wakati wa mizozo mbalimbali ambayo imeisibu Burundi na haswa mapokezi ya wakimbizi wa Burundi katika nchi yako hii nzuri walipokimbilia kutokana na machafuko miaka iliyopita. Msaada wenu umechangia sana ili Burundi iweze kupata nafuu, na kwa sasa tupo katika kipindi cha amani na usalama, na raia wao mbioni watekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa upande wa kidiplomasia, serikali ya Burundi inahitaji kuendelea na ushirikiano wa kimataifa na washirika wote ili kuhakikisha kukuza hali nzuri iliyopo chini ya sheria na za kimataifa na kwa faida ya amani, usalama, utulivu na maendeleo kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Rais na dada mpendwa, niruhusu nisimalize maneno yangu bila kutoa tena shukrani zangu za dhati na za kiundugu kwa kukaribishwa kwa uchangamfu na ukarimu ambao nimepewa mimi na ujumbe wangu tangu tufike katika nchi yako nzuri. Kwa kumaliza, wageni wapendwa, mtakuja kushangaa nikiwatangazia kwamba Mama Samia Suluhu Hassan na Evariste Ndayishimiye ni ndugu kabisa. Naona mapapalazi wakianza kupanga antena zao huko Zanzibar na Gitega, mkichambua vyeti vyetu vya kuzaliwa. Msipoteze muda wenu. Undugu wetu sio wa damu, bali wa kuzaliwa kwenye mazingira yanayofanana. Tunachangia wazazi ambao ni nahodha wetu marehemu Pierre Nkurunziza na Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo namuomba kila mmoja wenu kuinua gerasi lake kama ishara ya kwamba hamutatuacha njia panda, ishara ya kwamba mtaendelea kutuunga mkono kwa kazi nzito tuliyoachiwa. Tunamuomba Mungu abariki sana Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na Burundi. Nawashukuru sana kunisikiliza.